Kwa majina naitwa Catherine Mabula, ni Communication Manager Tanzania Breweries. Programu yetu ya RDP kwa kirefu inaitwa Retailers Development Program, ambao ni program tumeandaa kwa ajili ya kuwaelimisha na kuupskill our retailers ambao kwa Tanzania nzima. Na retailers wetu in total wako 28,000 ambao we all aim by 2025 kwa tumewafikia retailers wetu wote. Malengo makubwa ya hii program, kwanza kabisa tunaangalia upande wa education ambao ni kuwaelimisha retailers wetu jinsi ya ambao kwenye ile program yote tuna modules 6. Module ya kwanza ambao ni mfanyabiashara au retailers wetu aweze kujua where is my money, hela yangu iko wapi, hilo swala la kwanza kabisa. Swala la pili kuweza kuangalia jinsi ya kukuza biashara yake. La tatu jinsi ya kuweza kumanage stock yake, kuweza kujua in and out, ameingiza kiasi gani, ameuza kiasi gani. Swala la nne ni jinsi ya kuweza tumuelimisha jinsi ya kuweza kufanya responsible trading, and also la mwisho kabisa tuweza kumuelewesha jinsi ya kufanya manunuzi kupitia platform yetu ya Biz ambayo is a digital platform that we have. Yes, program yetu ni endelevu ambao tulianzisha rasmi mwaka jana, ambao mwitiko wake ulikuwa ni mkubwa sana, na mwaka huu ambao tumepata a very positive feedback based from what we did last year. Moving forward, so kwa sasa hivi tumeanza as a phase 1 ambao tumechagua number of retailers ambao tunawafundisha, na ambapo hii phase 2 itaenda mpaka Julai ndio tutawafundisha wanili retailers wetu wote. Sisi wito wetu mkubwa katika hili swala ya, kwa sababu sisi kama wauzaji wakubwa wa bia Tanzania tunaongea kuhusu smart drinking. Smart drinking means responsible drinking. Na pombe hairuhusiwi kwa mama mjamzito kwa sababu sio nzuri katika kiafya yeye pamoja na mtoto wake ambao yuko tumboni. Also kwa underage tunakataza kabisa wasiweze kuuziwa pombe underage. So kama kampuni tuna emphasize sana kuhusu responsible drinking, we have to be responsible na wateja wetu wote.
Majina naitwa Umi Mohamed Mpalo, ni mmiliki wa Baa Rotain iko Ubungo Kibo. Nimejifunza vitu zaidi ya vinne au vitano ambavyo mimi nimevipenda, kwamba nimejifunza kwamba kujua hela yangu iko wapi, nimejua jinsi ya kutengeneza stock yangu, na nimejua jinsi ya kutengeneza akiba mpya na ya zamani, na vile vile kujifunza kwamba sisi tunatakiwa kuwaangalia wateja wetu kwa ufasaha, tusiwaachie mameneja wenyewe, kwa sababu hata sisi wamiliki tuna haki ya kujua vitu vyote katika ofisi zetu. Hiyo inakuwa ni nzuri, hata mteja ana haki ya kwenda na kurudi, kwa sababu kuna changamoto zingine mteja anazipata, unakuta meneja yuko bize, wewe mwenyewe mmiliki uko bize, kwa wanabaki wafanyakazi peke yao. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kujua nini matakwa ya wateja wako, nini wanataka, nini hawakitaki. Kwa vitu kama hivyo. Wajibu wetu ni kuwaelimisha waelewe, japo wanakuwa si wasikivu, na pia tutaomba madaktari pia watusaidie kuelimisha kwamba bia kunywa kwa kiasi kikubwa kwa mama mjamzito labda na mtoto si vizuri kwa afya yao. Kwa madaktari nao wakitusaidia, tukishirikiana, wakajua nini semina hichi kitu au hichi kitu kina umuhimu gani kwao, itakuwa ni rahisi zaidi. Lakini kwa watoto wale ambao wadogo ni rahisi kuwatambua na ukawaelimisha kwamba mtakaa labda baba akaja na mzazi kuanzia labda asubuhi mpaka saa 6, ikifika labda saa 12 bana mtoto simhitaji, naomba arudi nyumbani, mzazi ataelewa. Lakini swala la hawa mama wajawazito kidogo linakuwa na changamoto kwetu, japo tunataka kufanya biashara, tunataka pesa zao, lakini pia hata tunaomba madaktari nao watusaidie kuwaelimisha ili waweze kuelewa zaidi nini thamani ya hali yao na mtoto alombeba tumboni.
Kwa jina naitwa Patrick Joseph Mushi, ni mmiliki wa baa inayoitwa Korogwe Sports Pub iliyoko Kimara Korogwe. Wajibu wetu kwa kweli, kuna mambo mengine yalikuwa tangu muda mrefu, kwa sababu hata kwenye vinywaji, hata matangazo yote ya pombe yana maonyo kwamba ni kosa kumuuzia kilevi mtu ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18 na wajawazito, na pia kuna mtu ambaye ameshafikia hatua ambaye katika ulevi ni mlevi au anaendesha chombo cha moto, unapoendelea kumuuzia kinywaji ni kwamba unamhatarisha. Kwa hiyo kuna jinsi tunatakiwa kulinda wateja wetu pia katika mazingira ya vitu vingine kama ajali na kiafya. Kwa sababu mtu akiwa amelewa anaendesha chombo cha moto, Wengine wana hiyo hayo maonyo wanayaona, lakini sengine ni wabishi tu kuyatekeleza.